Ehe.
Napiga nashiba.
Unapiga lugha.
Tatizo langu lilikuwa ni maumivu tu.
Maumivu tu.
Nina maumivu makali, nalia kama mtoto mdogo, na ninatumia dawa ya Brusela
Na unatumia dawa. Haisikii.
kabisa.
Siku hiyo ulipokuja nikakwambia leo unapona. Ulikuwa unatembea, hebu tuonyeshe, ulikuwa unatembeaje na Mungu alivyo.
Yaani nilikuwa nasikia uzito kwenye miguu.
Ulikuwa unasikia kama kuna vitu vimefungwa huko.
Sasa huku kwenye joint, yani loudoni, utafikiri kuna kitu imekalia. Nilikuwa natembea hivi.
Unatembeaje? Hebu pisha tembea, pisha tembea. Yesu ni mzuri, mwambie asante. Oh, oh, Yesu ni mzuri, mwambie asante. Ikawaje sasa mama?
Sasa hivi naendelea vizuri.
Ulipokuja siku ile ulikuwa unatembea hivi.
Nilikuja hapa, nilikuwa natembea hivyo. Mchungaji akanitamkia kwamba utapona kabisa, na nimepona.
Utapona kabisa. Na umepona.
Nashukuru Mungu wa madhabahu ya Alpha na Omega kwa sababu amenitendea
Alfa na Omega. Na nimekuona kupitia mtoto wako Rebeka, naye alikuwa na shida gani?
kupitia Rebeka ambaye alikuwa anaumwa miguu, kiuno, mikono.
Na yeye hivyo hivyo
Ikasemekana ni baridi kwa sababu alipitia mazoezi ya JKT.
akawa anatumia dawa
Akatumia dawa za mgongo kama ninavyotumia, haikusaidia. Alivyokuja hapa alikuwa hali, yeye alikuwa hali kabisa, na alikuwa hawezi kufanya chochote, ni amelala tu, ni wa kusaidiwa.
na alikuwa hadi na yeye. Baada ya kuja hapa naye ameenda sasa hivi.
Amepona, amerudi kazini sasa, amekuja kukuaga juzi.
Amerudi kazini. Natamka kila aliyekuja anaondoka akiwa amepona. Natamka kila aliyekuja anaondoka akiwa amepona. Gusa mwenzako mwambie unapona. Mwambie unapona. Mwambie unapona. Nachukua wewe. Wewe. Wewe ondoke bosi unajua ondoke. Okay. Leo uko salama kabisa.
Kabisa kabisa.
Na huyu ndo nimemuita kupitia Rebeka naye.
Umemuita ile kupitia Rebeka ukamwambia mama anaumwa kiuno na miguu. Kupitia Rebeka ukamwambia dadako mkubwa yuko wapi? Akamwambia ameolewa, anaishi wapi? Anaishi Ngaramtoni. Ukamwambia ndoa yake haiko vizuri.
Haiko vizuri.
Ikabidi tumwambie na yeye aje.
Mimi sikuwa namjua yule dada.
Kabisa, naelewa.
Simjui eh? Eh? Simjui lakini.
Naelewa. Hata na mimi ulikuwa unijui.
Ninatamka mbingu zifunguke kwako. Ninatamka mbingu zifunguke kwako. Natamka mbingu zifunguke kwako. Kwa hiyo umekuja kunifahamia hapa mama.
Mimi nakujua lakini wewe unijui.
Mimi najulikana, mimi siwafahamu watu. Huyu mama mbona ananitesa sana katika ulimwengu wa roho? Huyu hapa. Huyu hapa. Mfanya mkono. Wewe ni mfanyabiashara? Fanya hivi, fanya basi. Ananitesa huyu mama sana, ananitesa sana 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 sana. Ananitesa sana. Wewe ni mfanyabiashara?
Ndiyo.
Ninakuona ukiwa shambani, ni mkulima.
Sawa.
Ninakuona una chakula chako chakula. Yaani kama ni chakula ya kula unayo, sio ya kuomba, unayo chakula.
Ndiyo.
Hapo kuna nini tumboni? Mbona naona kitu hapo, maumivu makali huko tumboni.
Nafanya operation mara 4.
Ndio yeye naiona hapo.
Sijui. Na kwa njara na simanjiro kwa hiyo mitima sehemu mbalimbali.
Bado shida hapa ipo, haitoki.
Bado yani ninaumwa balaa.
Ulali.
Silali kwa sababu ninaumwa pa kiuno. Ninashika hapa kwenye, nashika kwenye chini ya tumbo.
Njoo, njoo, njoo. Eh?
Kwa hiyo yani naumwa kiuno hapa, nashika chini ya tumbo.
Inashika?
Kwa hiyo ninashindwa kukaa, inakuwa napata maumivu makali sana. Nimejaribu kutumia madawa ya kienyeji hospitalini lakini sana.
Dawa za kienyeji imetumia sana. Mama, hebu eleza mama, mwambie ulikuwa unaumwaje?
Amini. Kwa sababu kwanza ni mara yako ya kwanza kufika. Hebu eleze, mweleze. Kwanza nafikiri ni rika moja na mweleze sasa. Hebu ongee kama marafiki, mweleze, mwambie mwenzangu. Mweleze. Ongea na mwambie nimepona mimi. Wewe unaamini